Tumejenga culture mbaya sana ya kisiasa katika nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu na jamii yetu ilivyo ni kwamba wananchi mara nyingi wanamwamini kiongozi wa dini, wanamwamini kiongozi waliyemchagua, wanamsikiliza. Wengine hawako Twitter wala Instagram wala wapi, wanaambiwa. Kwa hiyo ukiwa mislead ni hatari, kwa sababu nilimsikia huyu huyu kiongozi anayezungumzia bei ya pamba kwamba imeangushwa na Bashe. Anasema makao makuu ya pamba Tanzania, ya bodi ya pamba yako Dar es Salaam, just because kuna jengo linaitwa Pamba House. Anawaambia watu wa Simiyu, hajui hata makao makuu ya bodi ya pamba yako wapi. Na hoja yake ya msingi anasema kwamba bei ya pamba imeshuka eti kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya pamba ni mfanyabiashara wa bodi ya nini? Wa zao la nini? La pamba. Na wabunge wanafanya biashara ya nini? Ya pamba. Yani anataka kujenga, anasema kwamba ni ukosefu wa maadili mbunge kuwa mfanyabiashara, lakini anasahau mwenyekiti wake wa chama alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So we should stop this kind of politics kwenye maisha ya watu, kama ilivyo kwenye tumbaku. Mfano, mwaka huu nchi yetu, na nafahamu wametumia hoja hii kwa sababu Zuhura umenipa hii platform niiseme tu kwamba wamezunguka huko, wanawaambia wakulima wa tumbaku na wenyewe wafanye riots kwa sababu malipo yao yamechelewa. It's true kwamba tumbaku tumemaliza msimu, malipo yamelipwa, baadhi hayajafanya nini? Hayajakamilika. Na it's a global phenomena. Mkulima wa tumbaku analipwa kwa dola, sio kwa shilingi. Sio kwa nini? Na ni vizuri mkajua, mwaka huu tumevunja rekodi ya uzalishaji wa tumbaku kutoka tani 60,000 mpaka tani 120,000. Na bei ya wastani ya tumbaku imepanda kutoka dola 1.6 mpaka wastani wa dola 2.3. Na mwaka huu wakulima wameshalipwa zaidi ya dola milioni 200. Wamebaki wanadai kama dola milioni 40 na malipo yanaendelea. Kwa hiyo kuna initiatives zinaenda. Mmeona kusini mfumo tumebadilisha wa mauzo wa ufuta. Wakulima safari wamepata mpaka shilingi 4,000, 4,300 bei ya ufuta. Mbaazi ambayo ilikuwa imeanguka kwa zaidi ya miaka mitatu, minne, mitano mpaka shilingi 200. Leo hii wakulima wanapata kwa shilingi 2,000. Lakini kwa sisi tunaofahamu commodity behavior ni kwamba sasa hivi kwenye ufuta ni peak, mbaazi ni nini? Ni peak, ina reflect sokoni. Kuna wakati itashuka. Tumbaku sasa hivi tuna enjoy price, tutaenjoy kwa miaka miwili mitatu mingine kwa hii bei tulionayo, lakini tutashuka baadaye. Na njia pekee ili mkulima asipate hasara ni kumuongezea tija. Kwa hiyo ombi langu tu kwa nyinyi wanahabari na Watanzania wenzangu, na nataka niwaambie wakulima wa pamba wa Lake Zone kwamba tutamaliza AGRF, tutapita kote walikopita kufuta upotoshaji wanaofanya, na wajue tu hana legitimacy. Anaweza kusimama jukwani kusema kama hajui makao makuu ya bodi ya pamba yako wapi nchi hii, then hana information yoyote anayeweza kuitoa.